Itupatie zile facilities za watu wa transport wanaweza tumia, haswa wale motorbike drivers, ya kuvaa mikono ama ya kujifunika katika nyuso.
Biashara ya bodaboda unaweza kuambia ndugu zanguni mkuje mupate pikipiki muendelee na kazi.
Kwa kubeba mtu sababu unaweza mbeba na kumbe ana corona na wewe mwenyewe hauna, unaenda unaambukiza familia zako.
Ni biashara ambayo imeonekana kusaidia vijana wengi kupata ajira toka kwa wamiliki wa pikipiki hizo ama kujiajiri wenyewe kupitia kwa njia ya kupata mikopo na kujinunulia wenyewe pikipiki hizo ili kuwasaidia kupata mkate wa siku. Sekta ya pikipiki almaarufu bodaboda ambayo imeajiri asilimia kubwa ya vijana nchini Kenya imetajwa kama kiteka uchumi kwa vijana wengi katika kaunti ya Kakamega. Lakini sekta hii inaonekana kuwa na shida baada ya ugonjwa wa COVID-19 kuingia hapa nchini na kufanya sekta hii kuwa na shida wakati wahudumu wa bodaboda wanapoendesha biashara hii.
Kuna hasara nyingi tulipata kwa sababu ulikuwa unapata unakuja hapa town unatoka na shilingi 200, kuna mafuta inatakana nyumbani wale. Sasa inabidi hata wengine wetu tulikuwa nakaa nyumbani sababu kukuja town unapata unakuja hata mtu mwenyewe wa kubeba hakuna, inabidi unakaa nyumbani, ndiposa ukiamka kesho kama una uwezo unakuja town kidogo tena ubebe hiyo 200 uende ukajisaidia nayo kwa nyumba.
Wakiwa tayari kwenye vituo vyao vya kungojea abiria, wanaelezea changamoto ambazo wanapitia kwenye sekta hii. Jacob Ochango Wekesa ni mmoja wa wahudumu wa bodaboda.
Na katika kazi yetu hii ilikuwa na changamoto na bado iko na changamoto. Tulipoanza mambo na corona imetuadhiri, nilituadhiri sana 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 mpaka saizi ambapo watu wanasema alikuwa anapita panya route, panya route, panya route, lakini ni hivyo tulielewa kwamba corona ndio imekuja, ni imetuadhiri, lakini bado imetuadhiri. Na tunapoendelea nayo tunaomba ambapo serikali kuna kile kitu kitengo kidogo imeweza kutengewa na bodaboda, ingalao wakatuletee hata sisi tukanufaike nayo kuliko kuadhirika. Wengine wanasikia vizuri, wengine wanaathirika kama wana bodaboda.
Licha ya sekta hii kukumbwa na changamoto si haba, wanabodaboda hao wanasema kuwa biashara hiyo imewasaidia mno kujikimu maishani, ikiwemo kuwalipia watoto wao karo ya shule, kama anavyotueleza Brookens Hasiani.
Kusema ukweli, kazi ya bodaboda ni kazi mzuri. Ukiangalia kazi ya bodaboda ukiwa na akili inaweza kukusaidia zaidi. Especially kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi zingine, ni biashara ya haraka, unapata pesa zako kwa siku, ni inaweza kukusaidia. Niko na watoto, niko na familia, hii kazi inanisaidia kwa kunilisha, nalisha pia hata familia yangu.
Sekta hii ya bodaboda ambayo inaonekana kuajiri karibu milioni 14.4 ya watu kote nchini ilitegemewa sana na wananchi kukwepa vizuizi vya polisi kutoka sehemu zilizotangazwa kuwa na idadi kubwa ya msambao wa virusi vya korona, japo kwao wanasema kwamba walipata hasara.
Lakini toka COVID ingie, ndugu yangu, tuko na shida, tuko na shida kubwa sana, especially watu wa pikipiki tumeumia, tumeumia zaidi. Hata unaponiona hivi nikiwa namna hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kama sio Mwenyezi Mungu mimi singekuwa nafanana namna hii. So Mwenyezi Mungu amenisaidia mpaka wakati niko hivi. Pitia shida kwa sababu kufikia saa hizi huwa tunategemeanga huu mwezi, kwa sababu ndio watu wanatoka Nairobi wakirudi hapa biashara inaendelea. Una at least unapata kwa kasukari unaenda kwa nyumba.
Ni swala ambalo limeungwa mkono na katibu wa shirika la muungano wa wanabodaboda kaunti ya Kakamega, Godfrey Masese.
COVID-19 ambapo imeathiri zaidi uchumi wa Kenya na haswa upande wa bodaboda. Sisi wana bodaboda napata ya kwamba wengi wetu ambao tunatumia kazi ya kusafirisha wateja, hauwezi jua kwamba mteja ambao umebeba ako na tuseme anaugua magonjwa yapi, ama yuko sawa sawa ama yuko anaugua magonjwa tofauti, ambapo unapata ya kwamba unabeba watu sehemu tofauti tofauti.
Hali hii ambayo imesababishwa na janga la korona imepelekea baadhi ya wanabodaboda kuachana na biashara hii na kuanza shughuli mbalimbali zikiwemo za kilimo.
Na kuna wengi wetu katika stage hii Karibu wanne hivi ambao wameamua kurudi mambo ya kulima nyumbani. Kwa mara nyingi tunaona mvua inanyesha na wengi wamerudi katika mashamba kupanda mboga na kupanda chakula ile ya muda mfupi mfupi.
Hata hivyo, kufunguliwa kwa baadhi ya sekta hapa nchini kunaonekana kuleta afueni kidogo katika biashara hii, japo bado kiwango cha mapato kiko chini mno ikilinganishwa na wakati virusi vya korona vilikuwa havipo.
Nashukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya amejaribu haswa kufungua sekta mbalimbali za uchumi, na tunaomba kwamba aendelee kufungua sekta zote ndiposa hali ipate kurudi kawaida.
Ni kilio ambacho hata wamiliki wa pikipiki wanasema kuwa wameathirika mno, ikizingatiwa kuwa wengi wao humiliki pikipiki hizo kwa njia ya mkopo.
Haswa ile bike moja ambayo niko nayo ambayo nimepewa kijana, unapata kwamba kwa siku tumeafikiana na yeye kwamba apate kuniletea shilingi 300, na unapata kwamba kwa hizo shilingi 300 haizi zipata, sio rahisi azipate, kwa sababu unapata anakuja na excuses mingi ya kwamba bike imefanya hivi, kazi imerudi chini, eh? Sasa inabidi anakupatia shilingi 200 au 150, inabidi unakubaliana na yeye. Wewe kama mimi mwajiri wake, inabidi nikubaliane na yeye, kwa vile ukisema kwamba unataka zaidi ya hapo, kesho utampata.
Hata hivyo, usalama wa wahudumu hawa juu ya kutoambukizwa virusi vya korona wakati huu wanapohudumu kazi yao ni wa kubahatisha, kwani wengi wao hawana vifaa muhimu vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi hivi vya korona. Na sasa wanataka serikali ya kaunti ya Kakamega na ile ya kitaifa kusaidia kupata vifaa hivyo muhimu.
Upande wa security, wale maskari ambao tuko nao kwa saizi wanajaribu juu chini kutusaidia kwa zile shida ambao sisi watu wa transport tunapitia. Unapata kwamba wengi wetu wa transport tumepoteza maisha.
Ni sekta ambayo imeajiri vijana wengi hapa kaunti ya Kakamega, hususwa wale ambao wamemaliza shule, ambao ajira imekuwa ni shida kupata. Wengi ambao tumeweza kuwahoji wanasema kwamba sekta hii ya pikipiki ama ya bodaboda imeweza kudorora kutokana na janga la korona. Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Dunde.